Crazy Rocket now available on PMBet.
Frank Yanga.
Ya.
Umevuka maji kaka, sio mchezo.
Ah, sio mara ya kwanza ila kufika hapa Gombani, hii ni mara ya kwanza.
Pemba hapa. Mara ya kwanza.
Ya.
Wewe kwanza niambie umejisikiaje mara baada ya kufika katika uwanja huu wa Gombani?
Ah, kuna vitu viwili hapo. Jambo la kwanza ni ule mwito. Ule unavyopewa unapewa mwaliko na rais wa Zanzibar. Kwanza unataka yani uvimbe kwanza.
Uvimbe.
Hilo la kwanza. La pili ni kushuhudia kiwanja ambacho mimi sijawahi kufika. Hilo ni la pili. La tatu ni kuangalia mashabiki wa Zanzibar, Pemba hii walivyojaza uwanja kwenye tamasha lao. Kwanza nimeenjoy. La nne kabisa ni big screen ambao tumewekewa hapa kwa ajili kuangalia mchezo wa Young Africans dhidi ya wale wa Ethiopia.
Na sio moja, ni mbili.
Mchezo ambao ni mbili tena kubwa kabisa. Kwa hiyo kile kitendo mimi kimenifanya mimi nionekane kwamba nikiwa Zanzibar, maana yake Zanzibar imeunganishwa na sehemu mbili, Pemba na Unguja. Nikiwa Pemba ni nyumbani, nikiwa Unguja ni nyumbani.
Nyumbani.
Maana yake sasa hivi hapa niko Pemba nyumbani.
Nyumbani.
Sawa, ndio maana natamba.
Bwana.
Kwa hiyo nishukuru sana viongozi wameipambania timu sana Ethiopia kule imepata ushindi.
Unavimba, unatamba.
Sasa hivi kazi iliyobaki ni mashabiki wa Yanga ambao wako Tanzania bara na hapa Unguja na Pemba kuhakikisha tarehe 21 Mwethiopia anasahau kwenda kwao, anakwenda Burundi. Yaani njia ni moja tu.
Sawa sawa.
Yaani atoke ashindwe kabisa kwenda Ethiopia, aende Burundi, akutane na ile Yanga ya Kampa.
Ethiopia. Kampa tena.
Hapana.
Umenichanganya.
Uchoyo au choyo. Kampa. Unakumbuka?
Nimeshakumbuka.
Umekumbuka hiyo?
Aucho kampa Pacome.
Kaitaka tena akikutana na hiyo songe hapa.
Ewa.
Ah, we kazi itakuwa ni nzito sana.
Shughuli yake imeisha. Bwana, licha ya kushinda, lakini wewe ushindi huu umekupa furaha kwa goli moja?
Goli la ugenini. Goli la ugenini nataka nikuhakikishie.
Moja hilo.
Goli la ugenini linaweza likaleta hata mbegu ya kizungu. Shika hiyo. Goli la ugenini linaweza likaleta mbegu hata ya kizungu. Tumewafunga wa Ethiopia.
Kivipi mbegu ya kizungu kivipi? Kama bado na matumaini Yanga itafunga magoli mengi hapa Zanzibar?
Bwana. Nasemaje, anayebebaga lile goli la mama pesa zile, goli la mama aje na furushi. Aje na furushi tarehe 21.
Gerson Msigwa huyo.
Nakwambiaje kaka yangu Msigwa.
Dada bwana, mimi.
Kaka yangu Msigwa, kaka yangu Msigwa. Beba kapu, beba kapu kabisa, sio kidogo. Beba kapu. Nakwambia tarehe 21 hawa Ethiopia. Ethiopia kazi wanayo.
Hivi Yanga hii inakupa raha kama kitu gani?
Ni kama vile alivyoimba Harmonize tu, Yanga hii inafungwaje? Na ndio maana ukiangalia mashabiki wa Yanga sasa hivi tusipofanya mazoezi, tuna wakati mgumu sana.
Kwa nini?
Raha ipo dadangu, raha ipo.
Kwa nini wakati mgumu?
Nakwambia raha ipo, raha ipo.
Mmepitia kitu gani?
Na shabiki yupo wa mpira Tanzania ambaye anaweza kawa na raha zaidi ya wananchi? Hakuna.
Hakuna.
Hao wenzetu ndio hiyo anaokota okota. Azam ndo kama ule maji ya jioni.
Kesho yuko Libya, kesho yuko Libya.
Aha, kwa Mwameri, kwa Kadafi kule.
Anacheza na Tripoli.
Kwanza bana mimi nizungumzie tu mechi hiyo kidogo tu kwa sababu Simba na Yanga sio maadui, ni watani.
Kidogo zungumza. Ni watani.
Mtani kaza. Usipokaza unatudhalalisha. Hey, kwa sababu plani yetu wana Yanga, plani ya viongozi wa Yanga, plani ya wachezaji wa Yanga ni kucheza fainali ya mashindano makubwa ya Afrika. Sawa? Kwa hiyo leo hii tunavyomuona mtani anajonjea kama jongoo, na sisi roho inatuuma kwa sababu mtani lazima awe na timu bora ili na sisi tujifunze kitu. Sawa? Tuwe na challenge kwamba huyu kwa nini awe bora? Sawa? Kwa hiyo mtani akilegea, akilala, na sisi lazima tutaleta shida kidogo. Mimi niwaambie tu mtani kaza ili utupe challenge ya kutafuta mafanikio makubwa, kwa sababu leo tumecheza fainali ya kombe la shirikisho. Tunashindwaje kucheza fainali ya Champions League? Tunaweza.
Naweza.
Yeah.
Sasa bwana mimi Frank nikushukuru sana.
Asante.